Launch game console.
Wow. Nice.
Chukua modeli yoyote ya Smart TV ya LG kisha soma vizuri kwenye boksi, utaona kuna kitu kimeandikwa ThinQ AI. Swali linakuja, ThinQ AI ni nini? Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye anakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi tu ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa tunasema tech in Swahili. Na karibu, leo nataka nikuambie kuhusu ThinQ AI. Ukiachana na neno ThinQ kuna neno AI ambayo kirefu chake ni Artificial Intelligence. Ili kuelewa maana ya Artificial Intelligence ni nini, ngoja nikupe mfano rahisi kabisa ili uweze kuelewa. Kwenye simu za Apple kwa maana ya iPhone, kuna mtu ambaye unaweza kuongea naye na akakufanyia baadhi ya mambo. Hapa namuongelea Siri. Utasikia watumiaji wa iPhone wakiongea naye na kumwambia "Hey Siri", na inategemea kwa muda huo unataka kumwambia kitu gani. Sasa yule Siri ndio Artificial Intelligence. Na kwa upande wa Android wa kwao anaitwa Google Assistant, na ukienda kwa Amazon wa kwao wao anaitwa Alexa. Sasa LG wao na wakwao pia ambaye anaitwa ThinQ. Kwa hiyo ThinQ AI ni artificial intelligence ambaye anaitwa ThinQ, ila ni wa upande wa LG. Sasa huyu AI wa LG anafanya mambo mengi sana. Kwanza pia unaweza kumuongelesha kama vile Siri, kwamba ukamwambia fanya kitu fulani kwenye TV na akafanya kile kitu ambacho wewe umemwambia.
Launch game console.
Wow.
Lakini pia anafanya algorithm ya mambo kwenye TV. Neno algorithm maana yake ni mahesabu au kurekebisha mambo. AI wa LG anarekebisha na anafanya mambo mengi sana kama ukimtumia vizuri kwenye TV yako. Ana uwezo wa kuitengeneza picha ikawa kali zaidi kama hiyo video itakuwa na quality ambayo sio nzuri. Kama utakuwa unaangalia video ambayo quality yake sio kali na wakati huo tayari utakuwa umeweka AI Pictures Pro on, basi huyo AI mwenyewe atafanya algorithm ya picha na hiyo picha ikawa kali zaidi. Unachotakiwa kufanya ni kwamba naenda kwenye setting ya TV yako, tafuta sehemu ambayo imeandikwa AI Pictures Pro na hiyo sehemu weka on. Ukishaweka on, basi yeye mwenyewe automatic picha ikiwa mbaya atafanya algorithm ya picha na picha itakuwa kali sana. Lakini pia anafanya algorithm hiyo hiyo kwenye upande wa sauti. Kama unaangalia movie yako na hiyo sauti sio kali sana, sio sauti nzuri, pale ambapo utakuwa umeenda kwenye setting na kuweka AI Sound Pro ikawa on, basi mwenyewe ThinQ atafanya algorithm ya sauti na sauti itakuwa ni visual surrounding, yani itakuwa sauti fulani kali kinoma noma. Na ukiweka on na off utaona kabisa kwamba kuna tofauti. Ikiwa off utaona sauti yake ikoje, na ikiwa on pia utaona hiyo sauti ikoje.
Are so many different cultures here. If you spend a day wandering around the city, you'll be able to feel like you're experiencing a whole different culture around.
Hii ndio raha ya technology na ndio raha pia ya kuwa na mtu ambaye anakuambia ili uweze kuelewa kabisa technology kwa lugha nyepesi tu ya Kiswahili. E bana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye anakuambia kuhusu technology kwa lugha ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa tunasema tech in Swahili. Kana mimi kwenye Instagram pamoja na TikTok, kote huko natumia Snashtz, usisahau Twitter nipo pia natumia Snashtz underscore. Bana, asante sana.